Habari za asubuhi mtazamaji wa AyoTV na mfuatiliaji wa millardayo.com kokote uliko. Hii ni AyoTV magazeti, tupitie taarifa zote za magazeti ya leo ya Tanzania ambayo imepewa headlines kwenye magazeti yote kuanzia headlines za hard news, michezo mpaka udaku. Mimi ni David King, karibu tuzipitie kwa pamoja hizo taarifa. Ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 18 mwezi Machi 2017, taarifa zilizoandikwa kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa mbele leo hii, Magufuli amweka njia panda Dr. Mwakyembe. Taarifa hii imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ridhiwani Kikwete asema ya moyoni dawa za kulevya, ukweli kuhusu radi za kichawi Sumbawanga. Taarifa hiyo pia imeandikwa humo ndani. Bila kusameheana kafu iko hatarini kufutwa, jinsi Lissu alivyojitetea mwenyewe mahakamani, mawakili TLS wataka atimuliwe wanachama. Hiyo ni taarifa ambayo inamhusu Waziri Mwakyembe. Nikiangalia katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili, taarifa inasema uamuzi wa Rais John Magufuli kufuta agizo lililotolewa na Dr. Harrison Mwakyembe la kuweka sharti la vyeti vya kuzaliwa katika ndoa unamweka njia panda waziri huyo wa sheria na katiba, huku wachambuzi wakisema hakufanya mawasiliano kabla ya kuagiza. Mbali na kufuta, rais amesema alishtushwa na agizo hilo kutokana na kweli kwamba halikujadiliwa katika vikao vya baraza la mawaziri. Mwakyembe ambaye kitaaluma ni mwanasheria aliagiza ofisi za wakuu wa wilaya, viongozi wa dini na wa kimila kutofungisha ndoa iwapo wahusika hawana vyeti vya kuzaliwa kuanzia mwezi wa 5 tarehe 1. Agizo hilo la juzi mjini Morogoro alipozungumza na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na wawakilishi wa wakala wa usajili wa ufilisi na udhamini RITA wakati akiwa katika ziara ya siku mbili mkoani humo. Waziri Mwakyembe alisema wote waliohusika kufungisha ndoa wanatakiwa kuhakikisha kabla ya kufanya hivyo wahusika wote wawili wanakuwa na vyeti vya kuzaliwa, tamko lililozua mjadala mkubwa nchini. Nikinukuu anasema serikali ya Dr. Magufuli imekusudia kukuza uchumi wa nchi kupitia viwanda, hatuwezi kufanikisha bila ya kuwa na takwimu sahihi, alisema Mwakyembe. Lakini jana Rais Magufuli alifuta agizo hilo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi kabla ya kuondoka Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma kurejea jijini Dar es Salaam, akisema kwamba sharti hilo linanyima haki ya kuoa na kuolewa kwa watu wasio na vyeti vya kuzaliwa. Rais Magufuli alisema hakuna kifungu cha sheria kinachomlazimisha mtu kuwa na cheti ili aruhusiwe kufunga ndoa. Hiyo ni taarifa ya Rais Magufuli alipokuwa akitengua uamuzi wa Waziri Dr. Mwakyembe hapo jana. Lakini pia kwenye kurasa wa pili taarifa inasema jinsi Lissu alivyojitetea mwenyewe mahakamani. Taarifa hii inahusisha mwanasheria mkuu wa Chadema na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Jana aliamua kutotumia mawakili mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kufanikiwa kupata dhamana iliyomwezesha kwenda Arusha katika uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Lissu anagombea urais wa TLS ambao unafanyika leo. Lissu aliyekamatwa juzi asubuhi akiwa nyumbani kwake Dodoma na kusafirishwa hadi Dar es Salaam alilala polisi na kufikishwa mahakamani jana kisha kusomea mashtaka matano. Akiwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi mkuu Respicius Mwijage, mwanasheria huyo mkuu wa Chadema alisomewa mashtaka na wakili wa serikali Faraja Nchimbi. Miongoni mwa mashtaka hayo ni kutoa maneno yenye kuhimiza hisia za kidini ambayo yangeweza kusababisha uhasama katika jamii ya Kitanzania. Mara baada ya kumaliza kumsomea mashtaka hayo, wakili huyo aliiambia mahakama upelelezi umekamilika na akaomba mshtakiwa asomee maelezo ya awali na kuwa tayari upande wa mashtaka ulikuwa na shahidi mmoja kutoka Zanzibar. Lakini Lissu aliomba mahakama isiruhusu maelezo hayo ya awali yasomwe kwa kuwa anahitaji kwenda kuhudhuria uchaguzi wa TLS unaofanyika leo mjini Arusha na kuwa yeye ni mmoja wa wagombea urais. Alisema kama maelezo hayo ya awali yangesomwa yangemchelewesha. Mbali na hayo, Lissu aliomba mahakama impe dhamana kwa kuwa mashtaka yake ni sawa na yale yaliyokuwa katika kesi namba 48 mwaka 2017 yaliyofunguliwa Februari 9, 2017 na kufutwa Machi 6 mwaka 2017 kwa hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi akiondoa shtaka la kwanza na katika kesi hiyo aliyopewa dhamana. Hiyo ni taarifa ya mbunge Tundu Lissu ambaye anawania urais wa TLS huko Arusha. Ukurasa wa tatu, taarifa nyingine pia ni kuhusiana na Ridhiwani Kikwete ataka chombo kimoja vita ya unga. Mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete amesema serikali haina budi kuweka msimamo kuhusu chombo cha kushughulikia vita dhidi ya dawa za kulevya, badala yake hali sasa inayozua badala ya hali iliyoko sasa ambayo inazua minong'ono. Ridhiwani ambaye ni mbunge kutoka Chalinze alisema hayo alipokuwa anaongea na Radio Uhuru na matangazo siku moja baada ya kuhojiwa na kamishna mkuu wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya Rogers Sianga na kipindi hicho kurushwa jana asubuhi. Ridhiwani aliitwa na kamishna Sianga kuhojiwa kuhusu biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya ikiwa ni sehemu ya vita inayoendelea nchini ya kukabiliana na dawa hizo haramu. Akizungumza na Radio Uhuru, Ridhiwani alisema hadi sasa haieleweki chombo gani hasa kinaendesha vita hiyo. Kwa Sianga unahojiwa na kuendelea kuelezwa matokeo ya mahojiano kwa mzee ambaye ni kamanda wa polisi Wa mkoa wa Dar es Salaam Simon Sirro, unakamatwa pia unatangazwa, unaaibishwa, alisema Ridhiwani. Alisema hali hiyo inakanganya watu kwa kuwa vyombo hivyo viwili vinatumia mbinu tofauti. Mimi niliitwa kuhojiwa, baadaye kuachiwa. Wengine wanakamatwa na mzee Sirro na kuweka mahabusu kama akina Vanessa Mdee wameshikiliwa huko na sijui hata kama wameshaachiwa, alisema mtoto wa rais wa serikali ya awamu ya 4. Hii inasababisha watu walalamike, wanasema wengine wanaitwa kimya kimya kuhojiwa na wengine wanakamatwa na kuwekwa mahabusu. Ni lazima serikali ieleze ni nani hasa anaendesha vita hii, kusio na double standard, yani kutokuwa na msimamo. Alisema kwa sasa inaeleweka kwamba Sianga alipewa orodha ya watu 96 wanaotumia kujihusisha na biashara au matumizi ya dawa za kulevya, hivyo haieleweki kama wanaohojiwa ni walio katika orodha hiyo ama la. Akizungumza kuhusiana na tuhuma dhidi yake, Ridhiwani alisema hajihusishi na matumizi ya dawa za kulevya wala biashara hiyo, lakini huenda watu wanaotumia au kuuza dawa hizo wanatembelea sehemu ambazo huwa yuko. Hiyo ni taarifa inamhusu mbunge wa Chalinze ambaye anaitwa Ridhiwani Kikwete. Hilo ni gazeti Mwananchi liko na taarifa hiyo. Gazeti Mtanzania lenyewe ukurasa mbele limeandika Mwakyembe aibu, Rais Magufuli atengua kauli yake, lakini pia kitendawili cha Lissu kujulikana leo. Lowassa, wakurugenzi waliokataa kubadili matokeo wamefukuzwa kazi. Hiyo ni taarifa ambayo inamhusu mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Edward Lowassa, ambaye amedai ana majina ya wakurugenzi wasiopungua 20 ambao wamefukuzwa kazi na kutaka kubadilisha matokeo ya uchaguzi mkuu mwaka juzi. Tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu, Lowassa amekuwa akidai kwamba alishinda uchaguzi huo lakini kura zake ziliibiwa. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilimtangaza Rais John Magufuli kuwa mshindi kwa kupata kura milioni 8.8 sawa na asilimia 58.47, akifuatiwa na Lowassa aliyepata kura milioni 6.07 sawa na asilimia 39.97. Akizungumza jijini Dar es Salaam jana wakati akifungua kikao cha ndani cha mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema kutoka kwenye majimbo ya Kibamba na Ubungo, Lowassa ambaye pia ni waziri mkuu mstaafu alisema wakurugenzi hao walifukuzwa kazi baada ya kukataa kubadilisha matokeo ambayo yangepunguza kura alizozipata kwenye halmashauri zao. Alisema uchaguzi huo ulikuwa na ushindani mkubwa, lakini kukilazimu Chama cha Mapinduzi kuwalazimisha wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi kubadilisha matokeo ambayo yalikuwa yakiwapa ushindi vyama vya upinzani. Uchaguzi tumeshinda na wao wanajua waliiba, lakini tu tulishinda wakurugenzi, wanasema walilazimishwa kubadilisha kura za Chadema wakakataa. Wapo wakurugenzi wasiopungua 20 na majina yao tunayo, wameondolewa katika ukurugenzi baada ya kukataa kubadilisha matokeo, alisema Lowassa. Alisema hatua hiyo inaonyesha CCM haikushinda uchaguzi ulio kihalali isipokuwa waliiba kura. Hiyo ni taarifa ya Edward Lowassa. Ukurasa wa pili gazeti Mtanzania linaandika nani nani urais TLS leo. Wajumbe wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS leo wanafanya uchaguzi wa kumchagua rais pamoja na wajumbe wa ngazi mbalimbali za uongozi wa chama hicho. Uchaguzi huo unafanyika mjini Arusha ambapo wanachama wote wa TLS wanakutana kutekeleza ratiba hiyo pamoja na kupanga mipango mbalimbali ya utendaji kazi wa chama hicho. Kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza chama hicho TLS ambacho kilianzishwa mwaka 1954, wajumbe watakaochaguliwa leo watakuwa na dhamana ya kuiongoza chama hicho kwa kipindi cha mwaka mmoja, kisha wataachia ngazi hizo ili kupisha uchaguzi mwingine. Pamoja na kwamba uchaguzi huo utagusa nafasi nyingi za uongozi ambazo zinatakiwa kujazwa, nafasi ya rais wa chama hicho ndiyo inayoangaliwa na wengi, huku siku ya leo kwamba kati ya wagombea watano waliojitokeza kuwania kiti hicho ni nani atakayeibuka mshindi. Nafasi hiyo inawaniwa na Victor Mandari, Tundu Lissu, Francis Tola na Godwin Mwaipongo. Mgombea mwingine wa nafasi hiyo Lawrence Masha alitangaza kujitoa na kumuunga mkono Tundu Lissu dakika za mwisho jana jioni. Kutokana na muktadha huo, Mtanzania Jumamosi limeamua kukuletea wasifu wa wagombea wa nafasi za TLS, na nafasi hizo pia zimetajwa kwenye gazeti hili. Unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hilo ni gazeti la Mtanzania limeandika taarifa hizo, unaweza kuendelea kuzisoma katika gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa kwanza kabisa gazeti la Nipashe lenye ukurasa mbele limeandika JPM anavyozima kiki za mawaziri, mabao ya trafiki sasa hadi usiku wa manane. Kwenye taarifa hii ya JPM anavyozima kiki za mawaziri, kuna picha Mwakyembe hapa na taarifa yake imeandikwa Machi 16, agizo lake la kuzuia ndoa kwa wote wasio na vyeti vya kuzaliwa limepigwa stop. Lakini pia Agosti 12, 2016, amri ya Waziri Simbachawene kuondolewa wamachinga ilizimwa kwa zuio la kutaka waandaliwe mahala pa kuwapeleka. Lakini pia Machi 1, 2017, taarifa yake Waziri Nape Nnauye kutetea wasanii wanaotumiwa na dawa za kulevya ilizimwa baada ya kusisitiza kwamba vita hiyo isiangalie majina. Machi 2016 pia taarifa ya Jenista Mhagama kumteua kaimu mkurugenzi mkuu NSSF ilibatilishwa na Rais JPM. Na nikimnukuu anasema, kuna picha ya rais hapa inasema, msio na wasiwasi wowote, endelee na utaratibu wenu wa kuoa na kuolewa kama kawaida. Hiyo ni kauli ya Rais Magufuli. Kitimtimu cha uchaguzi kinaliswa Arusha leo, serikali walimu wafikia pazuri. Taarifa hiyo inahusisha serikali imekubali kulipa madai ya muda mrefu ya limbikizo ya madeni ya walimu yakiwepo ya wastaafu na likizo na kupandishwa vyeo na madaraja. Kwa mujibu wa chama cha walimu CWT, madai hayo yamekuwepo kwa zaidi ya miaka 20 na sasa serikali imekubali kuyalipa baada ya mazungumzo ya pande zote. Alikuwa rais wa CWT Gaten Mkoba amesema mpaka sasa alisema mpaka wakati anastaafu serikali ilikuwa imekubali kuzungumzia madai hayo ili kila mwalimu anayestahili alipwe, na licha ya kwamba hakusema ni kiasi gani cha fedha anachokidai, lakini akasema serikali imewaambia kesho kutwa itatoa ufafanuzi. Mkoba amesema serikali kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI itatoa maelekezo ya kina kuhusiana na madai hayo ikiwamo siku ya kuwalipa. Mkoba amesema madai hayo ni ya msingi na kwa muda mrefu walimu wamekuwa wakiidai serikali na kwamba kwa sasa wanaona kama mwelekeo mzuri unakuwepo wa kulipwa. Kwa mujibu wa serikali, madai ya walimu kuanzia Julai hadi Disemba mwaka jana, malimbikizo ya mishahara ya walimu 9477 yenye thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 319 laki moja na kumi mia nane na mbili na senti 23 ilikuwa yameshaingizwa kwenye mfumo wa malipo ya mishahara yakisubiri kulipwa. Hiyo ni taarifa ya gazeti la Nipashe ambalo limeandika. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani pia limesema limejipanga kuanza kufanya kazi kwa saa 24 ili kukabili makosa barabarani yanayosababisha ajali na vifo vya watu kila siku. Kamanda kikosi cha usalama barabarani nchini, naibu kamishna Mohamed Mpinga alisema hayo mapema wiki hii wakati akizindua mpango wa mafunzo ya usalama barabarani kwa walimu na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari 42 za jijini Dar es Salaam ulioandaliwa na taasisi ya Automobile Association of Tanzania AAT. Alisema kuanzishwa kwa mpango huo pia kunatokana na baadhi ya madereva ambao si waadilifu ambao wamekuwa wakikiuka sheria za usalama barabarani wakati wa usiku na kusababisha ajali. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 5. Sumatra yatishwa agizo la yatishwa zigo la lawama. Wamiliki wa mabasi ya abiria yanayofanya safari zake ndani ya manispaa ya Dodoma maarufu kama daladala na wale wa magari yanayofanya safari ya Majengo na Nala wamelalamikia mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra mkoani humo kwa madai ya kuomba rushwa na kuwapatia na kuwapa faini kubwa kwa makosa bubu. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kusoma kwenye gazeti Nipashe. Wabunge wafunzwa mawasiliano. Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu inaendelea na ziara ya mafunzo ya siku 3 katika ofisi ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA iliyoanza juzi kwa lengo la kujifunza mambo mbalimbali na kuishauri serikali. Mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Norman Sigala akizungumza na watumishi wa TCRA na wajumbe wa kamati hiyo juzi jijini Dar es Salaam alisema ziara hiyo itakuwa na chachu ya kuleta mabadiliko katika sekta hiyo. Alisema anaamini mafunzo hayo ambayo yataweza kuwasaidia kamilifu kuishauri serikali katika kuboresha sekta hiyo ya mawasiliano nchini. Lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TCRA Profesa Jonas Kilimbe alisema kamati hiyo itajifunza kuhusiana na teknolojia ya mawasiliano na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo kwenye gazeti hili la Nipashe. Gazeti Habari Leo yenyewe ukurasa mbele limeandika JPM atengua agizo la Mwakyembe, ndoa bila vyeti kuzaliwa ruksa. Wanasheria watoa hoja tano muhimu, Lissu nje kwa dhamana, DPP ya mwokoa, mtandao dawa za kulevya watinga gerezani. Taarifa hiyo pia iko katika gazeti la Habari Leo ukurasa mbele, unaweza kuendelea kuisoma. Gazeti la Majira lenyewe ukurasa mbele limeandika Rais Magufuli atengua tamko la Mwakyembe kuhusu wasiokuwa na vyeti vya kuzaliwa wasifungishwe ndoa, asema serikali haiwezi kuruhusu sharti hilo, asisitiza ruksa kuoana. BOT watoa elimu kutambua noti halali bandia, Yanga Zanaco kurudia na leo Zambia. Lowassa mvaa Magufuli ya mshauri afute kauli yake. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Wakazi 15 mabondeni da mbaroni, ukurasa wa 4 taarifa hiyo ipo. Lissu mguu sawa kwa urais TLS, taarifa hiyo pia ipo katika gazeti la Majira ukurasa wa 4. Gazeti Tanzania Daima lenyewe ukurasa mbele limeandika aliyefichua madudu ya Makonda asakwa ni Mange Kimambi, Mtanzania anaishi nchini Marekani, alishawahi kuandika tetesi za kujiuzuru kwa Samia Suluhu. Edward Lowassa mwaka 2020 asubuhi tu. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 3. Nape nilibadili upepo CCM. Taarifa katika ukurasa wa 6.
Habari hiyo katika gazeti la Tanzania Daima. Watembea kilomita 613 kumfuata Lema, taarifa hiyo katika ukurasa wa 8. Samatta aikosa United Europa, habari iko katika ukurasa wa 22 gazeti Tanzania Daima. Aisee, Lissu ni msumbufu, ipo katika picha hapa. Apangua kesi Kisutu, atua Arusha kwenye mkutano wa TLS kwa kishindo. Kuropoka kwa Mponza Mwakyembe, JPM amshushua, atengua agizo lake ndani ya saa 24. Gazeti hilo ni Tanzania Daima limeandika. Gazeti Uhuru lenye kurasa mbele limeandika siri nzito magereza, waziri ataja michongo inavyofanywa na vigogo. Sakata la dawa za kulevya, Ridhiwani afunguka baada ya kuhojiwa, ukurasa wa 4 imeandikwa taarifa hiyo. Lissu kotini Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 3. JPM afuta marufuku ya vyeti vya kuzaliwa kwenye ndoa. Taarifa imeandikwa na gazeti Uhuru Weekend, unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti hilo. Na kwenye gazeti la Udaku, gazeti la Risasi leo hii ukurasa mbele kuna picha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pamoja na Kamishna Sirro wakiwa wamepamba ukurasa mbele wa gazeti hili kama mvuli inaonekana hapo mbele, lakini pia ukurasa wa nyuma kuko na picha ya Nuhu Mziwanda akiwa na mke wake, na kwenye ukurasa wa nyuma linaonekana kama ambavyo limeandikwa hivi leo. Wakati huo pia gazeti la Sani ukurasa mbele kuna picha ya mastaa mbalimbali wakiwepo hapa, ambapo mmoja pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi anaonekana akiwa kwenye picha ambayo inazua gumzo kidogo kama vile inaonekana hapo mbele, lakini pia ukurasa wa nyuma Lulu anaonekana pia yuko katika ukurasa wa nyuma pamoja na anayedaiwa kuwa ni mpenzi wake. Tukikamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kwenye magazeti ya kimichezo, gazeti la Mwanaspoti lenyewe ukurasa mbele limeandika madini wa mkeshea juu huko na kichui ya geto Arusha, kiungo Yanga akataa dau Simba, ngoa ya Pep Mourinho. Inaonyesha kabisa kuna picha za wachezaji ambao wanatokea kuondoka hapo. Lakini pia ukurasa mbele limeandika Kumwembe, Mbwiga, Mbwiguke ndani, humo ndani kuna taarifa zao. Ukurasa nyuma gazeti la Mwanaspoti pia limeandika Manchester United imeharibu. Ni taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili ukurasa wa nyuma. Gazeti la Champion lenyewe ukurasa wa mbele limeandika Yanga wajazwa manoti wa UE Zanaco, yatikisa Lusaka, yazima figisu za Zambia, Ngoma Tambwe wapelekwa South kutibiwa, Mavugo madini sina huruma nao wajiandae, pikipiki ya baki Dar es Salaam wanne waula. Taarifa imeandikwa kwenye gazeti hili la Champion. Ukurasa nyuma, robo finali Ulaya ni vita ya wakubwa, Man City Liverpool atoki mtu kesho, Samatta apelekwa Hispania, Manchester United kuivaa Anderlecht. Hizo ni taarifa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Champion. Naam, na magazeti hayo ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Unaweza kuendelea kuzifuatia taarifa zote hizi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo kila siku, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo ili kuweza kuzipata taarifa zote hizi kila baada ya saa zinapotufikia. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.